Gilly Bonny Online TV.
Kuna mashehe wa uamsho, si mnafahamu? Wamekaa gerezani zaidi ya miaka 8. Wamesingiziwa kesi ya ugaidi. Tunauliza, huo ugaidi wameufanya wapi? Na wamefanya kitendo gani cha kigaidi? Wamekaa. Lakini baada ya kukaa miaka 8 gerezani, leo mkurugenzi wa mashtaka anasema sina kesi ya kuwashtaki hawa watu. Tunataka Watanzania wakikamatwa bila ushahidi wawe na uwezo wa kuishtaki serikali na serikali iwalipe fidia. Hawa watu wamekaa ndani miaka 8, familia zao zimesambaratika, watoto wao wameacha kusoma, afya zao zimedhoofika, wengine wamefia gerezani. Leo unasema huna cha kuwashtaki. Uliwakamataje bila kuwa na cha kuwashtaki? Uliwakamataje? Katika nchi zilizoendelea zinazojali haki za watu, hukamati mtu bila kukusanya ushahidi na ukawa na ushahidi wa kutosha kwamba huyu ni mhalifu. Ukimkamata, kesho yake unampeleka mahakamani na kesi inazungumzwa kwa sababu ushahidi unao. Unakamataje watu, viongozi wa dini, unawajaza mahabusu zaidi ya miaka 8, unakuja kusema huna namna ya yani huna cha kuwashtaki, hawana kosa waliofanya. Kwa nini uliwakamata? Lazima hawa jamaa mahali fulani watueleze na wawafidie hawa mashehe. Wamekaa ndani, wengine wamefia gerezani. Leo unasema huna kitu cha kuwashtaki nacho, maana yake hawakufanya kosa lolote. Kwa nini uliwakamata? Maana yake walikuwa wamewabambikia hiyo kesi. Na kwa sababu wanajua kuna kesi ambazo ukibambikiwa hazina dhamana, wanakupa kesi ya uhujumu uchumi, haina dhamana. Kesi ya kutakatisha pesa chafu haina dhamana. Kesi ya ugaidi haina dhamana. Kwa ukikamatwa kwa kesi ya kisiasa au unakamatwa kwa chuki tu, wanakubambikizia kesi ya ugaidi. Hawa mashehe wanalipa nini? Wamefutiwa mashtaka, lakini wanalipa nini miaka 8 wako ndani? Kwa sababu unajua nini? Watanzania tuko wepesi sana. Hoja hapa sio kwamba wameachiwa. Hoja hapa ni kwamba uliniweka ndani kwa sababu gani? Sikiliza, unataka tusimame pamoja kama Watanzania ili kukomesha kubambikiana kesi, ili kukomesha mtindo wa polisi na serikali kubambikiana kesi. Tuwalazimishe serikali kwanza ituambie kwa nini iliwakamata hawa mashehe, lakini la pili iwalipe fidia stahiki hawa mashehe kwa kuwaweka ndani miaka 8. Hoja sio kuachiwa, hoja ni zaidi ya kuachiwa. Kwa nini uliwakamata? Baada ya miaka 8 uchunguzi ulikuwa unafanyaje? Halafu unasema huna kesi ya kuwashtaki, manake hawana kosa. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa tunataka haki gani? Tunataka haki ya Watanzania kulindwa na serikali yao, kulindwa na vyombo vyao vya dola, kuhakikisha kwamba maisha yao yatakuwa yako salama. Kuna watu wamepotea.
Shekhe wawili wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumiki waliokuwa wanashikiliwa kwa miaka 9 sasa katika gereza la Ukonga Dar es Salaam hatimaye wameachiwa huru jana jioni baada ya kesi yao kukamilishwa kwa njia ya kiteknolojia, huku wakipewa masharti makubwa katika kuachiwa kwao. Mwandishi wetu Salma Said amefika nyumbani kwa mashekhe hao na haya ndiyo yaliyojiri.
Taarifa za kuachiwa mashehe hao wawili kati ya 51 zimeanza kusambaa majira saa 11 alfajiri baada ya kiongozi wa mashehe hao Sheikh Farid Hadi Ahmed kuonekana akisalisha sala alfajiri katika msikiti wa eneo la Betras mjini Unguja, jambo ambalo limewashangaza wananchi wengi ambao wamesali hapo. Baadhi ya taarifa kwenye mitandao zilipoanza kusambaa, niliwatafuta walipo, kila mmoja alipelekwa katika eneo lake ambalo si la kawaida. Nilianza kuonana na Sheikh Farid Hadi Ahmed na hapa anaelezea namna walivyoachiwa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi tunashukuru kuwa sisi tumeachiwa, lakini huu ni mwanzo mwema wa busara ya marais wetu, rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu. Wamefanya busara kubwa sana kuondoa hii hali ya mtanziko ya muda mrefu sana wa hii kesi.
Kesi yao iliendeshwa kwa njia ya mtandao. Baada ya kumaliza kesi, walipelekwa uwanja wa ndege kwa ajili ya kufikishwa Zanzibar, na walipotua tu waliulizwa hivi. Sheikh Mselem anaeleza.
Kupitia video. Na tumechukuliwa gerezani jana usiku.
Aha. Eh,
Magharibi na Isha tumeswali pale pale gerezani, tumechanganya.
aha.
Kwa baada ya kuswali magharibi tumetoka zetu tukaja zetu airport.
Ala. Mhm. Airport.
Airport tumeingia kwenye ndege, ilikuwa iko faragha nje na muonekano wa watu, tusionekane yani.
Mm. Aha.
Tumekuja zetu hapa, tumefikia VIP ya zamani ile.
Ndio, ndio.
Ndege imekaa peke yake, hakuna mtu zaidi ya wenyewe.
Aha.
Na tulivyotoka pale, kila mmoja kaingia kwenye gari lake, anaulizwa nikupeleke wapi?
Mm. Sawa.
Msele nikupeleke kwa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikamwambia kwanza naenda kwetu, muda mrefu sijafika, nikasome matatizo ya kutatua nitatue na mengine, alafu ndo nitaanza tena kwenda majumbani kwangu.
Ah. Sawa sawa. Taratibu hizo. Mm.
Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, hatujapewa waraka wote, isipokuwa kilichofanyika.
Sawa. Basi
Abdallah Juma ni miongoni mwa mawakili 9 wa mashehe hao. Anasema yeye na mawakili wenzake wote hawana taarifa ya kusikilizwa kwa kesi hiyo, ila wanashukuru kuwa wameshatolewa.
tuko na nyinyi almost miaka 9, na sisi Dar es Salaam kwangu mimi si mbali, nikitakiwa on the spot njoo Dar es Salaam. Imefanyika zooming. Bahati nzuri wenzangu wapo Dar es Salaam, mimi nilioko huku sikujulishwa. Nina simu za kisasa ambazo naweza kuconnect na mimi nikashiriki, lakini hayo wenzangu watafuatilia.
Hivi karibuni mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu aliwatembelea na kuwahoji mashehe hao. Salma Said, DW, Zanzibar.
Tunasalia hapo hapo katika habari hii iliyozusha mjadala mkubwa nchini Tanzania tangu alfajiri ya leo ya kuachiwa uhuru kwa mashehe wawili wa Jumuiya ya Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar miongoni mwa 51. Nazungumza na mwanasheria mkongwe ambaye pia ni rais wa zamani wa chama cha wanasheria Zanzibar, Awadh Ali Saidi. Ipi kauli yake baada ya hatua hii iliyopigiwa kelele kwa muda mrefu na jumuiya yao?
Upande wa jamhuri unapofika wakati ukawa hauna, kwa sababu wao ndio wanaopeleka kesi mahakamani. Kwa hivyo unafika wakati unapoona kwamba hatuna interest tena ya kuendelea na kesi hii, ni utaratibu wa sheria unaowapa wao mamlaka kuweza kufuta mashtaka. Kwa hivyo hapa sio kwamba wale watu kama wamesamehewa au vitu, hapana, ni kwamba wamefutiwa mashtaka, na ukifutiwa mashtaka ulizuiliwa kwa ajili ya kuwa unakabiliwa na mashtaka, unapofutiwa unakuwa umeachiwa huru.
Aprili 23 mwaka huu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.